Kwa makocha tuliowabadilisha, wengi wao niseme imekuja kutokana na mazingira. Hatujabadilisha tu kocha kwa sababu amefanya vibaya. Nitakupa mfano. Baada tu ya kumalizana na kocha tuliyemwacha alikuwa Mohamed Muya. Baada ya kumwacha Mohamed Muya tukamleta kocha Matano, Robert Matano kutoka Kenya. Na tumekuwa naye almost katika mechi zote kasoro mechi mbili tatu za mwisho. Lakini kilichofanya Robert Matano atoke ilikuwa ni hakuwa vizuri sana kwenye afya. Mara nyingi alikuwa akipata shida sana na mazingira ya huku, nadhani sijui labda ni utu uzima. Kwa hiyo tukasema tumpe nafasi aende akajiangalie. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hata Matano hatujavunja naye mkataba.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wakati anatoka Matano tulikuwa na assistant coaches Khalid pamoja na Amri Said Stam. Kwa hiyo tukawapa nafasi ya wao angalau waisimamie timu. Kwa hiyo currently Alidi alikuwa na safari. Alikuwa ana safari na sasa hivi yuko nje. Kwa hiyo baada ya mechi ya mwisho alituomba kwamba anaweza akaendelea na mambo yake mengine. Kwa hiyo badala yake tumeleta kocha kutoka Arusha hapa, Leiza, Mohamed Leiza ambaye tumemzoea kwa jina la Leke.
Mohamed Ismail.
Tumemleta yeye asimamie timu, lakini pamoja na hayo tukamwomba Melis Medo kutoka Singida aje kusimama kama mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo niseme hatujafanya mabadiliko makubwa sana, inawezekana labda taarifa ilikuwa sio sahihi inayokuja nje, lakini hayo ndio mazingira ambayo yalipelekea sisi kufanya mabadiliko ya makocha.